Unapomshukuru Mungu unatengeneza kitu kinachoongezeka. Yaani kuna ongezeko linakuja baada ya kumshukuru. Yaani ongezeko haliji kabla hujamshukuru. Yaani muujiza aliyokufanyia leo mdogo, unapomwambia asante, unatengeneza muujiza mkubwa kwa ajili ya kesho. Baraka aliyokupa leo ukimwambia asante, anatengeneza baraka kubwa kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo kile kinacholeta baraka ya kesho ni asante. Kile kinacholeta muujiza mkubwa wa kesho ni asante. Unapomwambia Bwana asante leo, unafungua muujiza mkubwa kesho wa kufanyiwa. Kwa nini Yesu aliposema asante kwenye mikate michache alikula watu wakashiba na mikate mingine ikabaki? Tunatarajia muujiza mkubwa wa Mungu, lazima tumwambie Mungu asante hapa. Tumwambie Mungu hapa umefanya. Tumwambie Bwana hapa unatenda, ili Bwana alete mazidisho kwenye familia zetu, alete mazidisho kwenye biashara zetu, alete mazidisho kwenye shughuli zetu, alete mazidisho kwenye kazi zetu. Kwa nini tumemwambia Bwana tunakushukuru? Atakapoangalia lazima ruhusu baraka zije kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaleta ongezeko. Yaani alipomshukuru Mungu, soma Injili zote, hakuna utasikia alichukua mikate akawagawia. Biblia inasema akachukua mikate akamshukuru nani? Mungu. Tunaelewana? Alipomshukuru Mungu ile mikate walikula ikabaki zaidi ya ile waliokuwa nayo. Mpaka kuna wakati wanafunzi walikuwa wanagombana kwa ajili ya mikate. Lakini kitu kilichozidisha mikate ni kumwambia Baba asante. Baba, ninakushukuru kwa hii mikate ulionipa michache, lakini Baba anasema asante kwa hii mikate. Akamshukuru Baba kwa ajili ya mikate. Alipomaliza kumshukuru Baba akazidisha. Unanielewa Kiswahili? Tukamwambie Mungu asante. Usikose neno la shukrani kwa Bwana. Uwe na neno la shukrani kumwambia Mungu asante. Hata kama huwezi kuomba, hata kama una nguvu za kuomba, hata kama umelala kitandani, hata kama unaumwa, hata kama uko kwenye gari, hata kama uko kwenye baiskeli, mwambie wewe ni Ebeneza, wewe Mungu umenisaidia. Pamoja na kwamba napita ya magumu, lakini madamu